Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu Sheikh Sha'raawi rahmatullah alayh, lan yahkuma ahadun fi mulki llah illa bima arada Allah. Sadaqta ya Sheikh. Sheikh Sha'raawi Allah yarhamu anasema lan yahkuma ahadun fi mulki llahi illa bima arada Allah. Na maana maneno haya mafupi ni kwamba hakuna yeyote katika ulimwengu huu tokea kuumbwa kwake. Lan yahkuma ahad, hakuna yeyote anaweza kuhukumu fi mulki llah, katika ufalme wa Mwenyezi Mungu wote duniani, mbinguni na ardhini na kila pahala. Hii yote ni mulki llah, ufalme wa Allah. Hakuna mwenye kuweza kuhukumu katika ufalme wa Allah illa bima arada Allah, isipokuwa kuhukumu kwake kwa vile atakavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa hivyo hakuna anaweza kukudhuru wala kukupa manufaa ila ikiwa Mwenyezi Mungu anataka. Hata inapokuja katika aya ya Surat Al-Imran, qul illahumma malikal mulk, sema Allahumma, ewe ndio mwenye malikal mulk, mwenye kumiliki ufalme wote huu. Tuti lmulka man tasha, unampa ufalme umtakaye. Watanziu lmulka mimman tasha, na unamnyofoa na kumnyang'anya ufalme umtakaye. Watuizu man tasha, na unamtukuza umtakaye. Watudhilu man tasha, na unamdhalilisha umtakaye. Biyadika alkhair, khairi yote iko katika mikono yako. Innaka ala kulli shay'in qadir, hakika wewe ni mweza wa kila jambo. Tuliju laila fi nahar, unautia usiku katika mchana. Watuliju nahara fi llail, na unautia mchana katika usiku. Watukhriju lhaya min almayit, unamtoa kutokana na maiti, unamtoa uhai. Watukhriju lmayita min alhayy, na unatoa maiti kutokana na uhai, na uhai kutokana na maiti. Watarzuku man tashau bighairi hisab, na unamruzuku mtakaye bila hisabu. Na katika ufalme wake Mwenyezi Mungu hakuna yote anaweza kufanya jambo. Usisikie mchawi kamroga au mtu gani kamsomea nini, amesibiwa na jambo, amemfika jambo kwa sababu fulani amemfanyia mambo, abadan. Haya yote fiili ya mtu yoyote. Basi ikiwa arada Allah, akitaka Allah limtokezee jambo, limsibu jambo, kwa hivyo bimuradillah, kwa anavyotaka Allah, lakini sio kwa uwezo wa binadamu. Huyo unamfikiria kwamba na uwezo yeye mwenyewe, baada ya muda atakuwa dhaifu na kuondoka duniani na akaangamia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatufundisha katika maneno haya kwamba tawakkal ala Allah waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh. Ukitawakkal kwa Mwenyezi Mungu, basi Allah anakutosha kwa kila kitu. Na unaposema a'udhu billahi mina, najikinga na kwa Allah na jambo lolote ile, iko a'udhu billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi min jambo lolote lingine. Kwa hivyo huwa unajikinga kwa Allah na Allah anakulinda insha Allah. Hadha wallahu a'lam.